Mabibi na mabwana, mabwana na mabibi, halijaisha la Harmonize, Posh Queen na DJ7. Mwijaku naye kazindua jumba lake. Tuanze na lipi, mabibi na mabwana? Mabwana na mabibi, tunaanza na la Harmonize, DJ7 na Posh Queen. Movie imeiva. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Story inafuata. Siku tatu mpaka nne hivi karibuni kumekuwa na story kubwa sana, story ambayo imemhusu Harmonize, DJ7 pamoja na Posh Queen, na hii imetokana na kwamba Harmonize ameonekana kuingilia penzi la DJ7 ambalo limewapelekea wao kutengana pia, kati ya yeye ambaye DJ7 ambaye alikuwa ni official DJ wa Harmonize, kwa sababu Harmonize ameingilia penzi la huyo DJ wake ambaye alikuwa mpenzi wake alikuwa ni Posh Queen, na hapo ameonekana kwamba Harmonize ameingia kwenye mahusiano na Posh Queen. Hii story ilianza pale ambapo kuna video ambayo alishare Posh Queen ambayo ilionyeshwa imeshutiwa mbugani ama imeshuti mbuga, ambapo unaonekana Posh Queen alienda kula bata huko kutalii na kuona mazingira tofauti tofauti. Na hiyo video haikumuonyesha Posh Queen wala haikumuonyesha Harmonize, lakini sauti zilisikika, sauti ya Posh Queen na sauti mmoja ambayo ilidhaniwa kuwa ni ya Harmonize ilisikika. Ndipo ambapo ile video ikaenda viral sana mitandaoni, ndipo ambapo watu wakaanza kutafsiri mambo tofauti, na baadaye ikaja kuunganishwa baada ya kuona DJ7 alikuwa anashare jumbe mbalimbali ambazo zilionekana kwamba amenyang'anywa mpenzi ama amenyang'anywa mke, na yeye alikuwa anashare wazi kwamba kuna mtu amemnyang'anya mke, kuna mtu anajifanya rafiki, si mnafiki, lakini kumbe anamtaka mke wake ama anataka mke wako na vitu kama hivyo. So hizo zikawa zimeunganishwa na baadaye DJ7 kwa kumunfollow Harmonize na baadaye kutoa wasifu wake kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu ule wasifu kunaonyesha kwamba yeye ni DJ official wa Harmonize alitoa. Kwa hiyo ikawa imetoa majibu rasmi, na baadaye alikuwa pia anawaruhusu mashabiki zake kwenye Insta story yake kuwamuuliza maswali, na kuna mtu aliweza kumuuliza swali la kwamba pengine anaendelea kufanya kazi na Konde Gang ama rahasha, na yeye alijibu kwamba haendelei kufanya kazi na Konde Gang. Na baada ya hapo DJ7 alishare kipande cha video ambacho Diamond Platnumz alikuwa akiperform na akiimba wimbo ambao alikuwa anajaribu kuelezea namna ambavyo kuna baadhi ya wanaume wanatamaa, na kwenye huo wimbo alikuwa amemtaja Harmonize kwamba ni mmoja wa watu ambao wanatamaa. Kwa akaposti huo wimbo ambao pia ulipigilia mstari kwamba pengine ni kweli kabisa ama asilimia kubwa watu wanakubaliana na kile kitu ambacho kwamba DJ7 anasema ameibiwa mke wake ama mwanamke wake. Lakini DJ7 hakuna mahali ambapo aliweza kumtaja Harmonize, ila pamoja na kushare hivyo vijembe na nini na pamoja na hii video ndipo ambapo watu wakajithibitishia zaidi. Hebu tazama hiyo video kidogo.
Na mashemeji kwa ofisi unapocheka nao tahadhari sana, si unajua wanamuziki vitabia vyao wamejawa tamaa, hasa wale kina Harmonize wamejawa tamaa.